Na watu 300 wameshtakiwa kwa unywaji na utengenezaji wa pombe haramu huku zaidi ya lita 135,000 za pombe hiyo zikiharibiwa katika eneo la mashariki mwa nchi. Mratibu mkuu wa eneo hilo Paul Rotich amesema kwamba licha ya ufanisi huo, vita dhidi ya pombe haramu havijafanikishwa kwa ukamilifu. Ameagiza kamati za usalama katika kaunti hiyo kubuni mbinu mpya za kukabiliana na uovu huo ambao umekithiri sana katika eneo la Mlimani.
We have arrested over 300 persons who have been arrested and they have been arraigned in court. Some of them have been fined, some of them have been convicted, and they are serving their jail terms. We have also destroyed close to 135,000 of illicit brew in the region, in the 8 counties of this region. We are confident that we are going to do more so that we really achieve our objective. Tuko na goodwill ya political leaders na pia tuko na goodwill ya members of the public.
Na bei ya vyakula